Na 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo hili, na hadi sasa 90% ya ujenzi wa jengo hili umekamilika, na imetoa maelekezo mpaka tarehe 31 mwezi huu jengo hili limekamilika, na harakati za usafi na uwekaji wa maji na umeme umekamilika, ili tarehe 10 mwezi Februari Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji na makamishina wake wanamsaidia na wasaidizi wengine wao wameingia ndani ya jengo hili. So far tuna furniture zipo zimeshatengenezwa Tabora pale kwa jeshi la magereza na tuko vizuri. Na jengo hili linachukua watu kama 250 na itakuwa na kumbi kubwa moja na kumbi ndogo mbili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuahidi kwamba tarehe 31 mwezi huu tutakamilisha jengo na tarehe 10 mwezi Februari tunategemea kuhamia katika jengo hili. Na nichukue fursa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujali vyombo vya ulinzi na usalama, kuvipa miundombinu ya utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo nashukuru sana, nitawakaribisheni hiyo tarehe 31 wakati tukabidhiwa jengo kwa maana na msimamizi wa ujenzi. Na jengo hili limejengwa kwa kupitia force account. Waita ni ile mfumo wa nguvu kazi. Ni sisi wenyewe tumesemea na kujenga. Na msimamizi wetu yuko hapa na pia amesemea ujenzi wa nyumba za polisi pale Medeli na Nzuguni, pamoja na ofisi ambayo ilikuwa makao makuu ya jeshi la polisi na nyumba ya Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi. Kwa hiyo fursa hii kumshukuru pia msimamizi wa ujenzi kuonyesha value for money. Na niahidi tuendelea kutumia force account kwa sababu inaonekana inapunguza matumizi ya fedha na ongeza ujenzi. Kwa mfano jengo mpaka tukamilika kutumia kama bilioni 2 kama na pointi 6. Na ni jengo la ghorofa 4, ni jengo kubwa na ni nzuri sana, lakini ungempa mkandarasi ingefikia fedha nyingi sana. Basi asanteni sana kunisikiliza. 1 mwezi Januari ilikuwa natarajia kwa tulipanga tarehe hiyo hiyo. Ya, hatukuwa na tarehe tofauti. Nashukuru sana.